Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kumkataa Lukamba hadharani kabisa baada ya siku kadhaa zilizopita Lukamba mwenyewe kuanika wazi hisia zake kwa Mange akidai anampenda na anamkubali sana na anatamani awe kwenye mahusiano naye. Mtagundua ameshapadilisha profile ya Instagram kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka picha ya Mange akidai ana ndoto za kwenda huko, huku pia akitaja kwamba Manara atamsaidia kulifanikisha hilo. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamelichukulia hili jambo kuwa very serious na wamepita kwenye peji ya Instagram ya kwake Lukamba, ya kwake Mange Kimambi, wakimsihi amkubalie Lukamba kwa sababu Lukamba anampenda sana. Sasa Mange akawapa majibu mubashara ambayo yamemfanya hadi Lukamba akaya screenshot na kuyaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa majibu yake pia. Of course hiyo ilitokea baada ya shabiki mmoja kumwambia hivi Mange Kimambi, "Mange, mkubali ndugu yetu Lukamba, anakupenda sana dada." Sasa Mange baada ya kuambiwa hivyo na huyo shabiki alimjibu kwa kumwambia, "Tatizo mimi ni Mario wa kike na yeye ni Mario wa kiume, si tutakufa njaa humo ndani?" Amemwambia hivyo shabiki. Sasa yeye Lukamba baada ya kuona alichokisema Mange, na yeye pia akakishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuscreenshot na kisha kuambatanisha na caption akisema, "Hata movie za Kihindi mwanzoni dem lazima azingue. Nehi nehi nimegoma kukuachika. Sikiliza bebe, tutadanga wote mpaka kieleweke." Sasa anamchia na Mange kwamba hawezi kumwacha kwa sababu tu eti wote ni Mario, bali atahangaikia hilo penzi mpaka li work out, na hata kama itamaanisha kila mmoja adange, mwisho wa siku alete pesa mezani nyumbani, itakuwa sawa tu. Of course watu wengi wametoa comment, maoni kwenye comment section. Nimeona mpaka Esma Platnumz amepita kwenye comment section kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Lukamba na akamwambia Lukamba chizi wewe, huku akiweka ile emoji ya kucheka. Linafanyika kama utani, lakini kuna baadhi ya watu wameendelea kulichukulia hili swala very serious, wakitoa maoni yao na wengi wao wakidai kwa alivyo muonekano wa Lukamba na vile alivyo Mange ni sawa tu, kwa sababu pia hata mke ambaye alikuwa amemuoa Lukamba, Bibi Cecy, ni kimodomodo type ya Mange, japo wengine wanadai afadhali ya Cecy kuliko Mange, maana Mange amekondeana zaidi. Mambo yapo mengi kwenye mitandao ya kijamii na najitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nayaleta yote yanayotokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali, pia share na wengine waje kujumuika kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Kumbuka na kupenda sana na kuthamini sana, japo tu kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeweza kulishia na wewe kwa hivi sasa zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.